Habari za asubuhi. Marejeleo ya Biblia na makala ya chanzo cha mchapishaji yanapatikana katika maelezo chini ya video. Ikiwa unataka kusaidia usambazaji wa maarifa ya kisayansi, jiandikishe. Na unaweza kutoa dole gumba tafadhali. Muhtasari. Ujio wa mtandao umewezesha ongezeko kubwa la idadi ya watu wanaofikia na kumiliki ponografia ya watoto na ongezeko linalolingana la rufaa kwa tathmini na matibabu. Maswali yanasalia kuhusu kama wanaomiliki ponografia ya watoto wanafanana au tofauti zaidi na aina nyingine za wakosaji wa ngono, na kama tathmini na matibabu ya itifaki za watu wanaowasiliana na wasiowasiliana na wakosaji wa ngono zinatumika ipasavyo kwa wakosaji wa ponografia ya watoto. Utafiti wa sasa ulilinganisha wakosaji 50 wa ponografia ya watoto, wakosaji 45 wasiowasiliana nao na watu 101 wanaowanyanyasa watoto. Matokeo yalionyesha kuwa vikundi hivyo vitatu vilifanana zaidi kuliko tofauti. Hata hivyo, wakosaji wa ponografia ya watoto walitofautishwa na ufaulu mkubwa wa kitaaluma na ufundi, matatizo machache ya tabia ya utotoni, na kwa vigezo teule vya uhusiano, viwango vya kurudi nyuma vilikuwa vya chini kwa vikundi vyote. Utangulizi. Unyanyasaji wa kijinsia wa watoto umestawi katika mazingira yasiyodhibitiwa ya anga ya mtandao. Hukumu ya kupata, kusambaza na kuzalisha ponografia ya watoto iliongezeka kwa 1404 asilimia kati ya 1996 na 2007. Mtandao umetoa msukumo kwa ponografia ya watoto kwa sababu ya kutokujulikana, ufikivu na uwezo wa kumudu. Watu binafsi sasa wanaweza kufikia na kusambaza ponografia ya watoto kutoka kwa starehe ya nyumba zao wenyewe, kwa faragha na bila hatari ndogo ya kutambuliwa. Imekadiriwa kwamba ponografia ya watoto ni tasnia ya dola bilioni ulimwenguni. Mnamo 2003, idadi ya picha za kipekee za unyanyasaji wa watoto zinazosambazwa kwenye mtandao ilikadiriwa kuwa takriban milioni 1, na idadi hii ikiongezeka kwa 200 kila siku. Hata hivyo, kutokana na ukubwa na asili ya merkuriali ya mtandao, ni vigumu kutathmini ni kiasi gani cha ponografia ya watoto kinapatikana mtandaoni. Kuongezeka kwa wahalifu wa ponografia ya watoto ndani ya mfumo wa haki kumetoa changamoto kwa watathmini, watoa matibabu na maafisa wa haki kufikia maamuzi kuhusu jinsi ya kutathmini, kutibu na kudhibiti mgawanyiko huu wa awali wa wahalifu wa ngono ambao haukuwa nadra sana. Hakuna itifaki zenye msingi wa ushahidi zinazopatikana kwa sasa ili kuongoza tathmini na udhibiti wa wakosaji wa ponografia ya watoto, ingawa kazi ya awali ya Wakelimu, Warren na Barnett inapendekeza hatua za uhalisia zilizorekebishwa zinaweza kuwa na matumizi fulani ya ubashiri. Badala ya itifaki zilizowekwa za tathmini na matibabu, matabibu wanaofanya kazi na wakosaji wa ponografia ya watoto wamelazimika kutegemea itifaki iliyoundwa kwa ajili na kuthibitishwa kwa wakosaji wa ngono wasio na mtandao. Uhalali na hekima ya kujumlisha itifaki zilizopo za tathmini na matibabu inategemea kiwango ambacho wakosaji wa ponografia ya watoto hufanana na wakosaji wasio na msingi wa mtandao kulingana na sifa za kiafya na zinazohusiana na hatari. Suala la sasa linalojadiliwa na matabibu ni kama wakosaji wa ponografia ya watoto ni wa kikundi tofauti cha wakosaji wa ngono au kikundi kilichoainishwa hapo awali ambacho ni wanyanyasaji wa watoto ambao wanatumia tu teknolojia mpya kutekeleza makosa yao. Jitihada za awali za utafiti zinazolenga kulinganisha na kutofautisha wakosaji wa ponografia ya watoto na wakosaji wa ngono ambao wamefanya makosa pamoja dhidi ya watoto zimebainisha kufanana na tofauti kati ya wakosaji wa ponografia ya watoto na wanyanyasaji wa watoto. Ushahidi unaojitokeza unapendekeza kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto wanaweza kutofautishwa na watu wanaonyanyasa watoto kwa msingi wa upungufu wa urafiki na kiwango cha kutengwa na jamii. Webb, Kaisati na Ken walichunguza tofauti za kisaikolojia na kijamii kati ya wakosaji wa ponografia ya watoto na wanyanyasaji wa watoto. Mbali na kugundua kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto walikuwa na umri mdogo zaidi, waligundua kwamba walikuwa na uwezekano mkubwa wa kutafuta huduma za afya ya akili wakiwa watu wazima, na pia walikuwa na uhusiano mdogo sana wa kuishi pamoja na wenzi wa karibu. Vilevile, Bates na Metcalf waligundua kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto waliripoti viwango vya juu vya upweke wa kihisia kuliko wahalifu wa mawasiliano. Wahalifu wa ponografia ya watoto wamedaiwa kuwa wapotovu zaidi kingono kuliko wanyanyasaji wa watoto. Kwa mfano, wakosaji wa ponografia ya watoto wameonyeshwa kuwa na matatizo zaidi ya kujidhibiti kingono, kuwa na uwezekano zaidi wa kuonyesha maslahi ya ngono ya watoto na kuwa na uwezekano zaidi wa kuripoti kuwa wamevutiwa kingono na watoto wa kabla ya balehe na wanaobalehe. Matokeo haya yanaunga mkono Matokeo ya utafiti wa awali wa Seto, ambapo umiliki wa ponografia ya watoto ulipatikana kuwa kiashirio chenye nguvu zaidi cha msisimko wa kingono wa watoto kuliko historia ya kutenda kosa la kweli la kuwasiliana na mtoto. Kuede, Kaplan na First hawakupata tofauti katika utambuzi wa pedofilia kati ya wamiliki wa ponografia ya watoto na wanaume waliokamatwa kwa kujaribu kukutana na mtoto, lakini tofauti zingine kubwa zilipatikana zikionyesha kwamba wamiliki wa ponografia ya watoto walipatikana zaidi na utegemezi wa ponografia, lakini kidogo uwezekano wa utegemezi wa ngono mtandaoni. Ufafanuzi wa hili unaweza kuwa kwamba mtandao unaruhusu ufikiaji wa anuwai kubwa ya media ya ngono na watu binafsi wana uwezekano wa kuchagua ponografia yao inayolingana na maslahi yao ya ngono wanayopendelea, wakati wakosaji wa ngono nje ya mtandao wanaweza wanachagua waathiriwa kulingana na urahisi, au wanaweza kuwa wachache kupambanua ni nani wanaofuata kuridhika kingono. Utafiti wa uchanganuzi wa meta uliripoti matokeo sawa, lakini ulipendekeza kuwa sababu inayowafanya wawe na ukengeufu wa juu zaidi wa kijinsia ni matokeo ya shughuli za polisi zinazopendelea matokeo bila kukusudia. Huenda ikawa ni kwamba polisi kuendelea na uchunguzi wa matukio mabaya ya utumizi wa ponografia ya watoto au wahalifu ambao wana idadi kubwa ya ponografia ya watoto kwa sababu ya rasilimali chache za polisi, na hivyo tu waliopotoka zaidi kingono ndio hushtakiwa na kutathminiwa. Tena utafiti zaidi unahitajika ili kuthibitisha uhalali wa matokeo haya. Elliot, Deitch, Mandeville-Nolan na Hayes waligundua kuwa kuhusiana na wanyanyasaji wa watoto katika sampuli zao, wakosaji wa ponografia ya watoto walionyesha viwango vya chini vya sifa zinazohusiana na udhibiti mbaya wa tabia na mwelekeo wa uhalifu. Hasa, wakosaji wa ponografia ya watoto walionekana kutokuwa na msukumo mdogo, walikuwa na uwezo duni wa kufanya maamuzi ya haraka na walikuwa na uwezekano mdogo wa kujibu kwa uthubutu kupita kiasi. Zaidi ya hayo, wanyanyasaji wa watoto wamefafanuliwa kuwa wanaonyesha viwango vya juu vya psikopathi kama inavyoonyeshwa na alama kwenye orodha ya uhakiki ya saikolojia ya toleo la uchunguzi kuliko wakosaji wa ponografia ya watoto, pamoja na sifa zaidi za kutohusika zinazohusiana na uvunjaji wa sheria za kijamii, mitazamo dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na kuigiza. Wahalifu wa ponografia ya watoto pia wanaonekana kuwa tofauti na wanyanyasaji wa watoto kuhusiana na huruma ya waathiriwa, mitazamo ya kuunga mkono kosa na upotoshaji wa utambuzi. Utafiti unapendekeza kwamba wanyanyasaji wa watoto wana uwezekano mkubwa zaidi wa kuwa na eneo la nje la udhibiti na kupendekeza kwamba wakosaji wa mawasiliano wanaweza kutambua kihalisi kujidhibiti kwa tabia zao na wanaweza kuhusisha tabia zao na matokeo yake kwa nguvu za nje. Babchishin na Bates na Metcalf waliripoti kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto wana viwango vya juu zaidi vya huruma ya waathiriwa pamoja na upotoshaji mdogo wa utambuzi. Elliot anapendekeza kwamba wakosaji wa mawasiliano wanaweza kuwa na upungufu zaidi katika njia ya utambuzi wa kijamii kama inavyothibitishwa na idadi yao kubwa ya upotoshaji wa utambuzi na huruma wa waathiriwa. Matokeo haya yanaweza kuonyesha kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto wana uwezekano mdogo wa kushikilia imani potovu zinazohusiana na ngono ya watoto. Inaweza pia kupendekeza kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto wana uwezekano mdogo kuliko wanaonyanyasa watoto kutenda kosa la kuwasiliana dhidi ya mtoto katika siku zijazo au kuwa mkosaji tena. Hata hivyo, matokeo ya utafiti uliopita yanaonyesha kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto walikuwa na uwezekano mkubwa wa kuidhinisha upotoshaji wa utambuzi kwamba watoto ni viumbe vya ngono na wako tayari kushiriki ngono na mtu mzima. Waandishi walieleza tokeo hili kwa kupendekeza kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto wachangamshe mawazo yao wakati wa kupiga punyeto na mawazo potovu ya kingono kuhusu watoto yanayotokana na upotoshaji wa utambuzi kuhusu ukomavu na tabia zao za kingono. Swali la iwapo wanaomiliki ponografia ya watoto wanaweza kuendelea na kutenda makosa ya mawasiliano dhidi ya watoto ni swali muhimu. Ushahidi unaojitokeza unaonyesha kwamba ingawa wakosaji wa ponografia ya watoto wana uwezekano mkubwa wa kuwa na hamu ya ngono ya watoto kuliko wanyanyasaji wa watoto, tabia yao ya kutokuwa na mwelekeo wa uhalifu na kuwa na udhibiti bora wa tabia huchangia kupunguza uwezekano wa kufanya makosa ya mawasiliano na kupunguza viwango vya kurudi nyuma kwa ujumla. Eke, Seto na Williams waligundua kuwa katika kipindi cha wastani cha ufuatiliaji wa miaka 6, ni 6% tu ya wakosaji wa ponografia ya watoto walishtakiwa kwa kosa la jinai kwa kosa la kuwasiliana na ngono.
Wahalifu wa ponografia ya watoto ambao walikuwa na kosa la kujamiiana hapo awali walikuwa na uwezekano mkubwa wa kukosea tena katika wadhifa wowote, ngono au bila ngono, wakati wahalifu walio na mashtaka ya ponografia ya watoto pekee walikuwa na uwezekano mdogo wa kupata makosa yoyote mapya. Utafiti mwingine uliripoti kuwa hakuna hata mmoja wa wakosaji wa ponografia ya watoto katika sampuli ya watafiti aliyeshtakiwa kwa makosa ya kujamiiana katika kipindi cha miezi 18 cha kufuatilia. Kwa kulinganisha, 13% ya wanyanyasaji wa watoto katika utafiti wa Hanson na Montgomery waliendelea kutenda kosa lingine la kingono katika kipindi kama hicho. Tofauti inayoonekana kati ya hatari ya kudhulumiwa tena kwa wanyanyasaji wa watoto na wakosaji wa ponografia ya watoto inaweza kuonyesha tofauti muhimu katika asili yao na motisha za kukosea. Licha ya kuongezeka kwa mkusanyiko wa taarifa kuhusu kufanana na tofauti kati ya wanaomiliki ponografia ya watoto na wanyanyasaji wa watoto, ni utafiti moja pekee ambao umelinganisha na kutofautisha wakosaji wa ponografia ya watoto na wakosaji wanaotenda makosa yasiyo ya mawasiliano. Seto, Wong, Malichishin na Flynn walilinganisha wakosaji wa ponografia ya watoto na vikundi viwili: wakosaji wa watoto walio katika hatari ndogo na wakosaji wa kuomba mtandaoni bila historia ya awali ya kudhulumu. Waligundua kuwa ponografia ya watoto na wakosaji wa kuomba wote wasiowasiliana walikuwa na uwezekano mkubwa wa kutowahi kuishi na wapenzi kuliko wanyanyasaji wa watoto mawasiliano, na kwamba wakosaji wa kuomba walikuwa na uwezekano mkubwa wa kuripoti maslahi ya hebepili kuliko maslahi ya watoto ikilinganishwa na makundi mengine. Tofauti hizo zilidaiwa na waandishi kuwa na maana na kupendekeza mazingatio yanapaswa kufanywa kuhusiana na usimamizi na matibabu. Kwa sababu makosa ya ponografia ya watoto hayahusishi mguso wa moja kwa moja wa kimwili na mwathiriwa, inaweza kuwa na umuhimu wa kiafya na kinadharia kubainisha kama wakosaji hawa wana ulinganifu zaidi na aina nyingine za wakosaji wa ngono wasiowasiliana, hasa wale wanaoonekana chini ya wigo wa matatizo ya uchumba. Inaaminika kwamba upungufu ulioelezewa hapo awali wa kijamii na uhusiano unaoonekana katika vikundi vya wakosaji wa ponografia ya watoto na wakosaji wa kutafuta wanaweza kuwashawishi kukosea kwa njia isiyo ya moja kwa moja sawa na watazamaji na waonyeshaji. Wahalifu wa ponografia ya watoto wamebainika kuonyesha sifa ambazo zimeonekana mara nyingi miongoni mwa watazamaji na waonyeshaji, na ni pamoja na matatizo makubwa zaidi ya kisaikolojia, viwango vya chini vya furaha na kuridhika, kuongezeka kwa matumizi mabaya ya dawa za kulevya, matumizi makubwa ya ponografia, kuongezeka kwa shughuli za ngono, kupiga punyeto mara kwa mara na zaidi, upotovu wa kijinsia. Ikilinganishwa na wakosaji wanaotafuta kuonana kimwili na mtoto, wakosaji wa ponografia ya watoto wanaweza kufurahishwa kingono na tabia ya kutazama ponografia, wakichochewa na hisia zisizo za kweli za usalama wanapokuwa wakipiga punyeto na kuwazia nyumbani, na kufarijiwa na imani potovu kwamba wao ni wahalifu, si kumuumiza mtoto kimwili. Hadi sasa bado kuna mengi ya kujulikana kuhusu kufanana na tofauti kati ya wakosaji wa ponografia ya watoto na wakosaji wa ngono bila mawasiliano. Lengo la utafiti wa sasa. Utafiti huu unalinganisha na kutofautisha wakosaji wa ponografia ya watoto na wanyanyasaji wa watoto na wahalifu wa ngono wasiowasiliana nao. Madhumuni ya utafiti huu ni kuchunguza kama wakosaji wa ponografia ya watoto kama kikundi wanatofautiana kimaelezo na vikundi vya wahalifu wasiowasiliana na wahalifu kulingana na historia zao za kitaaluma, ufundi, kijamii, kisaikolojia na uhalifu. Mbinu sampuli ya wahalifu wa ngono wa kiume 196 walipelekwa na slash au kuamriwa na mahakama kwa ajili ya kutathmini hatari na mahitaji yao ya matibabu kati ya 2001 hadi 2009 na kupokea hukumu rasmi kwa makosa yao ya ngono. Walikuwa wakipokea huduma kabla au kufuatia kupokea hukumu slash tabia zao. Wastani wa umri wa sampuli ulikuwa miaka 37. Moja mkengeuko wastani ni 14, 17. Wahalifu 50 walipatikana na hatia ya kupata na slash au kusambaza ponografia ya watoto. Wahalifu 45 walitiwa hatiani kwa makosa ya kutowasiliana ambayo yalijumuisha ama maonyesho au voyeurism, na wahalifu 101 walipatikana na hatia ya kuwadhalilisha watoto. Ili kuhakikisha kuwa vikundi vinatofautiana, historia za uhalifu za washiriki zilinakiliwa moja kwa moja kutoka kwa rekodi rasmi za uhalifu ili kuamua kambi inayofaa. Wahalifu wowote ambao walikuwa na makosa ya zamani ambayo yalipishana na kategoria zingine mbili hawakujumuishwa kwenye uchanganuzi. Taratibu sawa zimezingatiwa katika tafiti Zingine za kulinganisha K. Seto 2012. Tabia za idadi ya watu kwa kila kikundi zimeorodheshwa kwenye jedwali moja. Vipimo vigezo vya kihistoria vinavyohusiana na elimu na ajira, tabia za kijamii, ngono na uhalifu, afya ya akili, matumizi mabaya ya dawa za kulevya, alama za mizani ya utu na data ya ukaidi pia zilinakiliwa. Tabia za mkosaji. Vigezo 7 vya idadi ya watu vilichunguzwa. Aina ya data imebainishwa kwenye mabano: a umri wakati wa kosa la index kuendelea; b historia ya ukuaji, utoto na ujana, ambayo huchunguza ikiwa kulikuwa na matatizo yoyote ya kitabia kabla ya umri wa miaka 18. Alipata alama za kutokuwepo dhidi ya sasa. Si mafanikio ya kitaaluma na tabia, ambayo yanaangazia ufaulu na upotovu shuleni, historia ya kusimamishwa slash kufukuzwa shule, kufeli daraja, urekebishaji mbaya wa shule na kumaliza elimu ya baada ya sekondari ilitolewa kwa alama tofauti tofauti na ilivyo sasa, na miaka ya elimu ilirekodiwa kama kutofautiana kwa kuendelea. Ni taarifa za uajili wakati wa kosa la fahirisi iliyopata alama tofauti na historia ya kufukuzwa kazi dhidi ya isiyotumika na ujuzi wa juu dhidi ya kazi ya aina ya kazi. Ya historia ya ngono na uhusiano iliyowekwa alama tofauti kama punyeto ya kila siku dhidi ya sio, hali ya mtu mmoja dhidi ya sio moja, na viwango vya kuendelea vya umri katika uzoefu wa kwanza wa kupiga punyeto, umri wa ngono ya kwanza ya kukubaliana, idadi ya wapenzi, idadi ya watoto. F historia ya matibabu, mapokezi ya awali ya huduma za afya ya akili, matibabu ya kabla ya wahalifu wa ngono na kukamilishwa kwa mafanikio yaliwekwa alama tofauti kama kutokuwepo dhidi ya sasa. Na historia ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya, alama za kutokuwepo na kutokuwepo kwa ulevi wa vijana, bangi, asidi ya lysergic diethylamide na matumizi ya kokeini, matumizi ya pombe na matumizi ya dawa za kulevya hadi kosa la index. Orodha ya tathmini ya utu. Orodha ya tathmini ya mtu ni dodoso la kujiripoti lenye vipengele 344 vinavyopima sifa za utu ambazo zinafaa zaidi katika mpangilio wa kimatibabu. Mizani 11 ya kimatibabu inayojumuisha vipengele vya mipaka, vipengele visivyo vya kijamii, matatizo ya pombe, matatizo ya dawa za kulevya, uchokozi, mawazo ya kujiua, mafadhaiko, kutokusaidia, kukataliwa kwa matibabu, utawala na joto vilijumuishwa pamoja na alama za T zilizotumika katika uchanganuzi. Viwango vitatu vidogo vya kipimo cha vipengele visivyo vya kijamii vilijumuishwa: tabia, ubinafsi na kutafuta kichocheo, vipengele vya historia ya uhalifu na alama za tathmini ya hatari. Vigezo vinavyowakilisha vipengele vya makosa ya awali vilichanganuliwa ili kuchunguza tofauti kati ya makundi katika historia ya uhalifu. Kwa madhumuni ya utafiti wa sasa, vigezo vinne vinavyoendelea: umri wa kutiwa hatiani kwa mara ya kwanza, idadi ya awali ya hatia, idadi ya awali ya hatia za unyanyasaji na idadi ya awali ya hatia za makosa ya ngono, pamoja na vigezo vitatu vya kategoria: hatia ya awali ya unyanyasaji wa kingono haipo dhidi ya sasa, mashtaka ya awali ya ngono na slash au hatia hakuna dhidi ya 1 dhidi ya 2 plus, na tarehe za awali za hukumu 3 au chini ya hapo dhidi ya 4 au zaidi zilijumuishwa katika uchanganuzi. Vigezo vitatu vya mwisho vilichukuliwa kutoka kwa Static 99. Alama ya jumla ya hatari ilikokotolewa kwa kila mhalifu kulingana na Static 99 na kujumuishwa katika uchanganuzi wetu wa kulinganisha. Static 99 ni zana ya kutathmini hatari kwa wakosaji wa ngono ambayo kuamua kiwango cha hatari wanachoweka kwa jamii kupitia uwezekano wa kukosea tena. Ni aina ya vipengee 10 inayoweka msingi wa ukadiriaji wa hatari kwa video visivyobadilika pekee ambavyo vimethibitishwa kwa uthabiti kuhusishwa na ukaidi wa ngono, na inajumuisha umri wa mkosaji wakati wa kuachiliwa, aliyewahi kuishi na mpenzi kwa angalau miaka 2, asiye na uhusiano wowote, hatia ya fahirisi ya unyanyasaji wa kijinsia, hatia yoyote ya awali isiyo ya unyanyasaji wa kijinsia, idadi ya mashtaka ya awali au hatia kwa makosa ya ngono, tarehe za kabla ya hukumu, hatia yoyote kwa makosa ya ngono bila mawasiliano, waathiriwa wote wa ngono wasiohusiana, wahasiriwa wote wa ngono mgeni na wahasiriwa wote wa ngono wa kiume. Jumla ya Static 99 iliyorekebishwa, ambayo haikujumuisha vigezo vinne vya mwisho vinavyohusiana na waathiriwa na hatia ya mawasiliano, ilikokotolewa, yaani alama ya jumla ya Static 99 iliyorekebishwa ilijumuisha vipengele 6 kati ya 10. Kama Seto 2012 karatasi, hatukujumuisha vitu vitatu vya mwathiriwa: waathiriwa wowote wa ngono wasiohusiana, waathiriwa wowote wa ngono wasiojulikana, mwathiriwa wowote wa ngono wa kiume. Kwa kuongezea, Tuliondoa kipengee hicho, hatia yoyote kwa makosa ya ngono bila mawasiliano, kwa kuwa tayari tulikuwa tumechagua vikundi vyetu kwa kuhakikisha kuwa vikundi visivyo vya mawasiliano havina hatia ya awali katika historia yao na kujumuishwa kungeongeza mabadiliko ya tofauti kubwa ambayo hayakuwa na maana. Recidivism. Ili kutathmini kwa usahihi recidivism, wahalifu walijumuishwa tu katika uchambuzi ikiwa muda wa ufuatiliaji ulikuwa mrefu zaidi ya miaka 2, ili kuruhusu kiasi kidogo cha muda baada ya kutolewa. Data kutoka kwa rekodi za uhalifu zilizopokelewa kutoka Kituo cha Taarifa za Polisi cha Kanada na mfumo wa taarifa za udhibiti wa urekebishaji wa mkoa ulichanganuliwa ili kubaini a idadi ya hatia mpya, b iwe kifungo, muda wa majaribio au faini inayotozwa wakati wa kutoa hukumu, c tarehe na aina ya kosa lolote jipya la kwanza la ngono, d iwapo kosa lolote jipya la ngono linalingana na aina ya kosa la awali la ngono. Utaratibu. Faili katika kliniki ya uchunguzi wa wagonjwa wa nje zilitafutwa kwa faili za wakosaji wa ngono. Kwa hivyo washiriki wa utafiti hawakuombwa kwa ajili ya utafiti huu. Eneo ambalo utafiti ulifanywa linatii sheria ambayo inaweka sheria zinazoheshimu matumizi na ufichuaji wa taarifa za afya kwa madhumuni ya utafiti. Utafiti uliopo ulipitiwa na bodi ya maadili ya utafiti ambayo imeteuliwa kukagua mapendekezo ya utafiti yanayoshughulikia matumizi na ufichuaji wa taarifa za afya, na ilionekana kuwa jambo lisilofaa na lisilowezekana kupata kibali moja kwa moja kutoka kwa wakosaji, kwa kuwa walikuwa hawapati tena huduma kutoka kwa wahalifu taasisi. Kwa hivyo bidhaa iliondolewa kwa madhumuni ya kufanya utafiti huu. Faili za kesi ambazo zilikaguliwa zilikuwa na ripoti za tathmini, rekodi za uhalifu, maelezo ya kesi, ripoti za wahalifu, taarifa za idadi ya watu na baadhi ya maelezo ya waathiriwa. Faili zilinakiliwa kwa njia ya nyuma na hakuna hatua za ziada zilizosimamiwa kwa madhumuni ya utafiti. Kwa sababu sio anuwai zote zilipatikana kwenye faili kwa wakosaji wote, saizi za sampuli zilitofautiana kulingana na uchanganuzi. Utafiti wa sasa ni sehemu ya hifadhi data kubwa ambapo video 406 viliwekwa msimbo kutoka kwa faili za kesi kwa kila mkosaji. Ili kuhakikisha kwamba tutadumisha uaminifu mkubwa wa interrater, wasaidizi wane wa utafiti walipata mafunzo ya siku nzima juu ya vigeuzo na walichunguzwa katika visa vitatu ili kuhakikisha kuwa waliweka msimbo wa vigeuzo kwa kutegemewa. Baadaye faili tano za kesi za wakosaji zilinakiliwa kwa kujitegemea na wakadiriaji wawili. Kwa wingi wa vigeo vilivyojumuishwa katika utafiti huu, yaani hakuna hesabu zilizofanywa wakati wasaidizi hawakuweka kigezo cha kutofautisha kwa zaidi ya faili mbili kati ya tano. Hii ilitumika tu kwa video 9 kati ya 40. Video vya kategoria vilichunguzwa kwa kutumia asilimia, mikataba na takwimu za Kappa. Vigezo 20 vilikuwa na makubaliano ya 60% hadi 100% kati ya codes zenye thamani za Kappa kuanzia 0.20 hadi 0.67. Vigezo vinne vilikuwa na makubaliano ya chini ya 60% na vilijumuisha ikiwa mkosaji alisimamishwa teule, aliwahi kufukuzwa kazi, alifikia huduma za afya ya akili na aliwahi kutumia dawa kabla ya kosa la index kapasi zilianzia 0.12 hadi 0.38. Vigezo saba ni vya kuendelea. Uwiano au ulikokotolewa ingawa kulingana na saizi ndogo sana ya sampuli na ulianzia 0.42 hadi 0.99. Tofauti moja tu ilifanya vibaya, idadi ya watoto kwa suala la kuegemea. Sababu ambazo zilichangia baadhi ya tofauti hizi kati ya wakadiriaji ni wakati ambapo usimbaji ulikamilika. Kwa mfano, wasaidizi wa utafiti wangeweka faili sawa katika miezi kadhaa tofauti na faili wakati zinatumika zilijumuisha maelezo ya ziada ambayo hayakupatikana wakati wa usimbaji wa kwanza. Matokeo. Ili kulinganisha wakosaji wa ponografia ya watoto na wanyanyasaji wa watoto na wakosaji wa ngono wasiowasiliana nao, majaribio ya chimraba yalitumiwa kupima video vya kategoria na uchanganuzi wa tofauti wenye mikia miwili ulitumiwa kuchunguza video vinavyoendelea. Madhara makubwa yalichunguzwa na uchambuzi wa post hoc kwa kutumia utaratibu wa Bonferroni. Kwa sababu ya athari iliyojumuishwa saizi ndogo ya sampuli na data inayokosekana, video vingi vingi havikujumuishwa kwenye uchanganuzi, kwani mawazo ya majaribio ya takwimu hayakutimizwa. Takwimu zisizo na maana zilifanywa kwa vigezo vya idadi ya watu, maendeleo na vigezo vya kihistoria, historia ya uhalifu, matokeo ya uchunguzi wa kisaikolojia na kurudia kwa kutumia alfa ya 0.05.
Elimu na historia ya kazi. Vikundi vitatu vya wahalifu wa ngono vililinganishwa kwa vigezo vinavyohusiana na umri wao, tabia ya taule na mafanikio yao ya kitaaluma. Rejea jedwali 1 na 2 kwa maelezo ya ufafanuzi na uchanganuzi duni. Uchambuzi ulibaini kuwa vikundi vitatu vya wahalifu wa ngono vilikuwa sawa katika suala la umri wao wa jumla wakati wa tathmini yao, makosa ya tangulia ya msingi, unyanyasaji wa utotoni, kukataliwa na rika la utotoni na historia ya kufukuzwa kazi, yote PS bora kuliko 0.05. Hata hivyo, sampuli zilionyesha tofauti kubwa katika suala la historia zao kwa kusimamishwa slash kufukuzwa shuleni, kutofaulu kwa daraja, marekebisho ya shule, kukamilika kwa elimu ya baada ya sekondari na kiwango cha ujuzi wa kazini. Wahalifu wachache wa ponografia ya watoto waliripoti kusimamishwa au kufukuzwa shuleni wakati wa miaka yao shuleni kuliko wakosaji wasiowasiliana nao na wakosaji wa kuwalawiti watoto. Uchambuzi tofauti wa baada ya chi-square ulibaini kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto walitofautiana sana na wakosaji wasiowasiliana nao. Shimbaba ni sawa na 6.7 piduni kwa 0.01 na wanaonyanyasa watoto shimbaba ni sawa na 7.7 piduni kwa 0.01 kwenye kigezo hiki. Chini ya robo ya wakosaji wa ponografia ya watoto wamewahi kushindwa au kuzuiliwa daraja ambalo lilikuwa chini ya wanyanyasaji wa watoto. Shimbaba ni sawa na 7.7 piduni kwa 0.01, lakini hakuna tofauti na wahalifu wasiowasiliana nao. Marekebisho duni ya teule kama inavyothibitishwa na tabia mbaya au matatizo ya mahudhurio pia yalitambuliwa katika theluthi moja ya wakosaji wa ponografia ya watoto, lakini katika zaidi ya nusu ya wasiowasiliana na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto. Uchambuzi wa post hoc chi-square ulionyesha kuwa marekebisho ya tamuli ya msingi ya wakosaji wa ponografia ya watoto yalikuwa sawa na ya wahalifu wasiowasiliana na watu, lakini ilikuwa bora zaidi kitakwimu kuliko marekebisho ya tamuli ya wanyanyasaji wa watoto. Chi-square ni sawa na 7.1 piduni kwa 0.05. Wahalifu wa ponografia ya watoto kwa wastani walimaliza miaka miwili zaidi ya tamle kuliko wakosaji wote wasiowasiliana nao. T82 ni sawa na 2.93 piduni kwa 0.01 na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto T142 ni sawa na 5.06 piduni kwa 0.001, na hakuna tofauti kati ya makundi mawili ya mwisho. Wahalifu wa ponografia ya watoto pia walipatikana uwezekano wa kuhudhuria tamle ya sekondari mara 3 hadi 4 zaidi kuliko wakosaji wasiowasiliana nao. Shimraba ni sawa na 8.0 piduni kwa 0.01 na wanyanyasaji wa watoto shimraba ni sawa na 22.0 piduni kwa 0.001. Kuhusu uajiri wakati wa kosa la index, wakosaji wa ponografia ya watoto walikuwa na uwezekano mara mbili wa kuajiriwa wenye ujuzi kuliko wahalifu wasiowasiliana nao. Chi-square ni sawa na 5.1 piduni kwa 0.05 na wanyanyasaji wa watoto chimbaba ni sawa na 7.1 piduni kwa 0.01. Uchambuzi zaidi wa Chimbaba ulibaini kuwa ulinganisho huu wa pande mbili ulikuwa muhimu kitakwimu. Kwa matokeo yote muhimu yaliyo hapo juu, wakosaji wasiowasiliana nao hawakutofautiana na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto kwa mojawapo ya vigezo hivi. Historia ya ngono na uhusiano. Sampuli tatu zililinganishwa kwenye historia zao za ngono na hali za sasa za uhusiano. Takwimu za maelezo zimewasilishwa katika jedwali 1 kwa video vinavyoendelea na katika jedwali la 2 kwa video vya kategoria. Vikundi hivyo vitatu havikuonyesha tofauti kubwa katika jumla ya idadi ya ndoa za maisha, lakini kulikuwa na tofauti katika asilimia ya wahalifu katika kila kundi ambao walikuwa wameolewa wakati wa kosa la fahirisi. Zaidi 68% wakosaji wa ponografia ya watoto walikuwa waseja wakati wa kosa hilo kuliko wahalifu wasiowasiliana nao 50%. Chi-square ni sawa na 4.1 piduni kwa 0.05 na wakosaji wanaonyanyasa watoto 43%. Chi-square sawa na 10.6 piduni kwa 0.01. Asilimia ya wahalifu wasiowasiliana na watu wanaonyanyasa watoto ambao walikuwa waseja walipotenda kosa lao la fahirisi haikutofautiana. Zaidi ya hayo, tofauti kubwa zilizingatiwa kati ya vikundi kuhusiana na wastani wa idadi ya watoto wa kibiolojia. Uchanganuzi wa baada ya tukio hilo ulibaini kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto walikuwa na watoto wachache wa kibiolojia kuliko wahalifu wasiowasiliana nao. T83 ni sawa na 2.48 piduni kwa 0.05 na wanaonyanyasa watoto T 137 ni sawa na 2.97 piduni kwa 0.01. Hakuna tofauti iliyopatikana kati ya wasiowasiliana na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto. Hakuna tofauti kati ya vikundi zilizingatiwa kuhusiana na vigezo vinavyowakilisha mwanzo, yaani umri katika uzoefu wa kwanza wa kupiga punyeto na ngono ya kwanza ya maelewano na mzunguko wa tabia ya ngono, yaani idadi ya washirika wa ngono, punyeto ya kila siku. Afya ya akili. Makundi matatu ya wahalifu wa ngono yalilinganishwa kwa digrii zao za kuwasiliana na huduma za afya ya akili na kama walikuwa wamepokea au la aina yoyote ya matibabu kabla ya makosa yao. Uchanganuzi ulibaini kuwa sampuli hazikutofautiana iwapo walipata huduma za afya ya akili, walipokea matibabu ya kabla ya wahalifu wa ngono na kukamilisha matibabu kwa mafanikio. Makundi hayo matatu yalilinganishwa kwenye saikopatolojia 11 zilizochaguliwa na mizani ya utu wa mali ya tathmini ya utu. Uchambuzi haukuonyesha tofauti zozote kwenye mizani 10 kati ya 11. Wahalifu wa ponografia ya watoto walionyesha alama za chini kuliko wanaonyanyasa watoto. T68 ni sawa na 2.92 piduni kwa 0.01 kwa kipimo cha joto, ambayo inawakilisha kiwango ambacho mtu anaunga mkono na kulea. Wahalifu wasiowasiliana nao hawakutofautiana na sampuli nyingine mbili katika viwango vyao vya joto. Wakati viwango vidogo vya kipimo cha sifa zisizohusiana na jamii vilichunguzwa, ilibainika kuwa wahalifu wasiowasiliana walizalisha alama za juu zaidi kuliko wakosaji wa unyanyasaji wa watoto. T59 ni sawa na 2.26 piduni kwa 0.05 kwa kipimo cha antisocial Bukentikiti. Lakini ponografia ya watoto wahalifu hawakutofautiana kwa kiasi kikubwa kutoka kwa kikundi chochote cha kulinganisha. Hakuna tofauti zilizobainishwa kwenye mizani ya kupinga kijamii tabia na mizani ya kutafuta kichocheo kichochezi. Historia ya matumizi mabaya ya madawa ya kulevya ikilinganishwa kwa misingi ya historia ya madawa ya kulevya na pombe na matumizi ya sasa, uchanganuzi ulibaini kuwa sampuli hazikutofautiana katika kuenea kwa ulevi wa vijana, matumizi ya bangi au matumizi ya asidi ya lysergic diethylamide. Walitofautiana katika matumizi yao ya awali ya kokeini, huku wakosaji wengi wasiowasiliana nao walikuwa na historia ya kutumia kokeini kuliko ponografia ya watoto. Shimraba ni sawa na 5.4 piduni kwa 0.05 au wakosaji wa unyanyasaji wa watoto chiskware ni sawa na 4.3 piduni hadi 0.05. Hakuna tofauti kubwa iliyopatikana kati ya ponografia ya watoto na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto kulingana na matumizi yao ya kokeini. Ingawa sampuli hazikutofautiana katika utumiaji wao wa pombe wakati uliotangulia kosa la fahirisi, wakosaji wasiowasiliana nao walikuwa na uwezekano zaidi wa kutumia dawa za kulevya kuliko ponografia ya watoto na wanyanyasaji wa watoto, kama inavyoonyeshwa katika ulinganisho wa dozi kati ya wakosaji wasiowasiliana na mtoto. Wakosaji wa ponografia chi-square ni sawa na 5.3 piduni kwa 0.05 na unyanyasaji wa watoto kwa kutowasiliana na mtu wakosaji chimraba ni sawa na 6.5 piduni kwa 0.05. Historia ya jinai. Vikundi vililinganishwa kwenye vipengee vya historia ya uhalifu na asilimia, masafa na chimraba zimeorodheshwa katika jedwali la tama. Uchanganuzi huo umebaini kuwa hakuna tofauti zilizopatikana kati ya vikundi hivyo kulingana na umri wao wakati wa kutiwa hatiani kwa mara ya kwanza na idadi ya hatia za awali, hatia za makosa ya ngono ya awali, hatia za makosa ya kujamiiana na mashtaka ya awali ya ngono. Tofauti kubwa ilipatikana kwa vigezo viwili tu. Uchambuzi ulibaini kuwa wahalifu wasiowasiliana nao walikuwa na idadi kubwa ya hatia za jeuri kuliko wakosaji wa ponografia ya watoto. T80 ni 3.0 piduni kwa 0.01. Hakuna tofauti iliyopatikana kati ya ponografia ya watoto na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto au wahalifu wasiowasiliana nao na kuwanyanyasa watoto. Kuhusu idadi ya jumla ya tarehe za awali za hukumu, uchanganuzi wa post hoc chi-square ulibaini kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto walikuwa na tarehe chache za kuhukumiwa kuliko wahalifu wasiowasiliana nao. Chi-square ni 6.41 p chini ya 0.05, lakini hakuna tofauti zilizojitokeza kati ya unyanyasaji wa watoto wahalifu na makundi mengine mawili. Umuhimu wa takwimu ulipatikana kati ya vikundi vinavyotumia jumla ya stati 99 iliyorekebishwa, walakini saizi ya athari ni ndogo sana. Wahalifu wasiowasiliana nao walipata alama za juu zaidi kuliko wakosaji wa ponografia ya watoto 99 ni sawa na 2 39 p chini ya 0.05, lakini hakukuwa na tofauti kati ya wakosaji wa unyanyasaji wa watoto na ama ponografia ya watoto au wakosaji wasiowasiliana nao. Recidivism. Vikundi vitatu vya wahalifu vililinganishwa kwa idadi na aina za makosa mapya ili kubaini viwango vya kurudia rudia na ukali wa hukumu zozote mpya zilizopatikana. Asilimia masafa msembaba za uchanganuzi zimeorodheshwa katika jedwali la 6. Viwango vya chini vya urejeshaji vilivyozingatiwa vilizuia uchanganuzi wa takwimu kufanywa ili kubaini kama kulikuwa na tofauti zozote kubwa kati ya sampuli tatu kwenye aina mahususi za ukaidi K, L, M, ngono, vurugu. Asilimia 11 11 asilimia ya wakosaji wa ponografia ya watoto, 18 asilimia ya wahalifu wasiowasiliana na watu na 14 asilimia ya wakosaji wa unyanyasaji wa watoto waliendelea kutenda kosa jipya la aina yoyote. Kuhusu kurudia ngono, 7 asilimia ya wakosaji wa ponografia ya watoto, 5 asilimia ya wakosaji wasiowasiliana na watu na 5 asilimia ya wakosaji wa unyanyasaji wa watoto walipata hatia mpya ya ngono baada ya kosa lao. Kwa wahalifu wote, makosa mapya ya kujamiana yalilingana na makosa yao, wakati hukumu nyingine mbalimbali ambazo hazikuwa za ngono na zisizo za ukatili zilifanywa kwa idadi ndogo na kila kundi la wahalifu wa ngono. Wakosaji wa unyanyasaji wa watoto walikuwa aina pekee ya kutenda kosa jipya la ukatili 3 asilimia. Kwa kiwango kidogo cha msingi, urefu wa muda kati ya tarehe ya kuachiliwa na tarehe ya kosa jipya ulichunguzwa na hakuna tofauti zilizojitokeza kati ya wakosaji wa ponografia ya watoto. Wastani ni miezi 13. 5. Mkengeuko wa kawaida ni 17 27 safuni 1 hadi 43. Wahalifu wasiowasiliana na wastani ni 23 7. Mkengeuko wa kawaida ni 16 59 safu ni chini ya 1 hadi 44 na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto wastani ni 17 9. Mkengeuko wa kawaida ni 12 53 safu ni 2 hadi 44 2026 ni sawa na 0 76 NS. Majadiliano. Kwa ujumla, kulinganisha kati ya wanaomiliki ponografia ya watoto, wakosaji wa ngono bila mawasiliano na wanyanyasaji wa watoto kulionyesha kuwa vikundi vitatu vya wakosaji wa ngono vinafanana kwa kiasi kikubwa kwa msingi wa tabia, hali ya kiakili, historia ya akili, uhusiano wa karibu, ngono na historia ya uhalifu. Kati ya tofauti za vikundi ambazo zilitambuliwa ziliangukia katika nyanja ya ufaulu wa kitaaluma na tabia ya tambulia msingi, na kwa kiasi kidogo kati ya vigeuzo ambavyo vinahusiana kwa njia isiyo ya moja kwa moja na utendakazi baina ya watu. Kwa mujibu wa utafiti wa awali wa Bates na Metcalf na Enders, wakosaji wa ponografia ya watoto walimaliza kwa wastani miaka 3 zaidi ya masomo kuliko vikundi vingine viwili vya wahalifu wa ngono. Walikuwa na uwezekano mdogo wa kukosa alama au kusimamishwa kazi au kufukuzwa, na uwezekano mkubwa wamekwenda kupata elimu ya baada ya sekondari. Matokeo kutoka kwa tafiti za awali zilizogundua wakosaji wa ponografia ya watoto kuwa na viwango vikubwa vya ajira kuliko wanaonyanyasa watoto hayakuigwa na data yetu. Wahalifu wa ponografia ya watoto walikuwa, hata hivyo, walikuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kuajiriwa katika nafasi ya kazi yenye ujuzi wakati ambapo makosa yao ya fahirisi yalifanywa, matokeo ambayo yanaweza kuendana na tofauti zilizoonekana katika suala la mafanikio ya juu ya elimu. Pia, ingawa utafiti wa awali umependekeza kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto wana matatizo zaidi ya kujidhibiti kingono kuliko wanyanyasaji wa watoto, matokeo hayo hayakuigwa katika utafiti wa sasa. Vikundi vitatu katika utafiti wetu havikutofautiana katika suala la kuanza kwa punyeto, umri katika uzoefu wa ngono uliokubaliwa kwanza, au jumla ya idadi ya wenzi wa ngono walioripotiwa. Ingawa karibu mara mbili ya wanyanyasaji wa watoto waliripoti kupiga punyeto kila siku kama wakosaji wa ponografia ya watoto 67% dhidi ya 35%. Kurudia kuripotiwa kwa upigaji punyeto hakukuwa tofauti kitakwimu kati ya vikundi, ukweli ambao unaweza kusababishwa na ukosefu wa nguvu za takwimu, saizi ndogo ya sampuli. Kati ya ulinganisho wa vikundi kwenye video vinavyohusishwa na kuwepo au kutokuwepo kwa mahusiano ya karibu kulitoa matokeo mchanganyiko. Vikundi vyote vitatu vilikuwa na uwezekano wa kuwa katika uhusiano wa kuishi pamoja hapo awali na vikundi havikutofautiana katika idadi ya uhusiano wa ndoa katika maisha ya mkosaji. Hata hivyo, ugunduzi kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto wana watoto wachache wa kibiolojia na kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi kuwa wao ni waseja, wakati wa kosa lao kunaweza kusaidia matokeo ya awali ya utafiti kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto kuripoti upweke wa kihisia zaidi kuliko wakosaji wa unyanyasaji wa watoto na wana uwezekano mdogo kuliko watoto wanyanyasaji kuwa wameishi na wenzi wao. Ingawa ni ya kubahatisha, matokeo haya yanaibua maswali kuhusu iwapo viwango vya chini vya makosa ya ngono dhidi ya watoto vinavyozingatiwa kati ya sampuli za wanaomiliki ponografia ya watoto vinaweza kuhusishwa angalau na ukosefu wa ufikiaji wa moja kwa moja au wa haraka kwa wahasiriwa wanaowezekana. Kuhusu historia ya magonjwa ya akili na sifa za kibinafsi zilizoripotiwa na tofauti za afya ya akili, vikundi vyote vitatu vya wakosaji vilikuwa visivyojulikana kiafya na kwa kiasi kikubwa kutofautishwa kutoka kwa kila mmoja. Walikuwa na uwezekano sawa wa kupata huduma za afya ya akili hapo awali, na takriban 1/3 hadi half ya kila kundi wamefanya hivyo. Vikundi havikutofautiana kwenye 12 kati ya mizani ya kimatibabu ya 14 iliyotolewa na ripoti ya kibinafsi ya kila mkosaji kwenye orodha ya tathmini ya binafsi, na wastani wa alama za kikundi kwa vikundi vyote kwenye mizani yote ya kliniki ya tathmini ya 14 ilianguka ndani ya safu isiyo na maana kliniki. Kiwango cha ubinafsi kiliwatofautisha wahalifu wasiowasiliana na vikundi vingine viwili, na wanyanyasaji wa watoto walijieleza kuwa na uchangamfu mkubwa zaidi kati ya vikundi vingine viwili. Ugunduzi huu wa mwisho unalingana na utafiti uliotajwa hapo awali unaodai wakosaji wa ponografia ya watoto wanaripoti viwango vya juu vya upweke wa kihisia na wana uwezekano mkubwa wa kuwa waseja. Inawezekana kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto huripoti uchangamfu mdogo kati ya watu si kwa sababu ya kutopenda uhusiano wa kibinafsi, lakini kwa sababu ukosefu wao wa ujuzi wa kijamii hufanya uzoefu wa uhusiano wa karibu kati ya watu kuwa wa kusumbua na wa kuchochea wasiwasi. Hii kwa upande wake inaweza kusababisha kupungua kwa hamu na motisha ya kudumisha uhusiano wa karibu. Kuhusiana na historia za matumizi ya dawa za kulevya, wahalifu wasiowasiliana nao walikuwa na uwezekano mkubwa wa kutumia dawa za kulevya wakiwa kijana na wakiwa watu wazima, na haswa walitumia kokeini. Ponografia ya watoto na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto walikuwa na mfanano zaidi katika utumiaji wao haramu wa dawa za kulevya kuliko kundi lolote lilivyofanya kwa wahalifu wasiowasiliana. Utafiti wa awali ulioangalia matumizi mabaya ya dawa za kulevya katika sampuli ya waonyeshaji kwa kulinganishwa uligundua kuwa theluthi moja ilionyesha mifumo ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Wengine wamekisia kuwa kiwango hiki cha juu cha utumiaji wa dawa za kulevya miongoni mwa wahalifu wasiowasiliana nao kinaweza kuakisi hali ya chini ya kijamii na kiuchumi, ucheleweshaji shuleni, mielekeo ya kutafuta raha na mahusiano duni ya familia. Inapendekezwa hapa kwamba viwango vya juu vya matumizi mabaya ya dawa za kulevya kati ya wahalifu wasiowasiliana vinaweza kupendekeza kujidhibiti na ugumu wa udhibiti wa msukumo. Mambo yanayohusiana na historia ya uhalifu yalipochunguzwa, tofauti chache sana ziliibuka kati ya wakosaji wa ponografia ya watoto na wanyanyasaji wa watoto. Vilevile, uchanganuzi wa viwango vya urejeshaji unaunga mkono utafiti uliopita unaonyesha idadi ndogo sana ya wakosaji wa ponografia ya watoto wanahukumiwa kwa makosa zaidi ya ngono. Ingawa utafiti mwingine umebainisha kuwa viwango vya unyanyasaji wa wanyanyasaji wa watoto vinaonekana kuwa vya juu kuliko viwango vya kurudia tena vya wakosaji wa ponografia ya watoto, utafiti wetu haungi mkono hitimisho hili. Hata hivyo, viwango vyetu vya msingi kwa ujumla vinaweza kuwa vya chini na muda wa ufuatiliaji unaweza kuwa mfupi sana. Jambo la kufurahisha ni kwamba idadi ndogo ya wahalifu waliorejelea walifanya uhalifu uliolingana na mgao wao wa kikundi kulingana na makosa yao ya fahirisi. Utafutaji huu unapendekeza, ingawa kwa data ndogo, kwamba licha ya kufanana kwa vikundi kwenye anuwai zingine, unaweza kuwa na utaalamu fulani wa kukera. Kwa muhtasari, inaweza kudhaniwa kutokana na matokeo haya kuwa wahalifu wasiowasiliana nao hawatofautiani kwa kiasi kikubwa na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto, na kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto hutofautiana kwa usawa kutoka kwa wahalifu wa kingono wanaogusana na wasiowasiliana nao. Utafiti wa hapo awali umeonyesha kuwa kosa la ponografia kwa watoto ni dalili zaidi ya pedofilia kuliko kuhukumiwa kwa unyanyasaji wa watoto. Inawezekana kwamba sampuli hii ya ponografia ya watoto ilinasa sifa za watu walio na mapenzi ya watoto, na kwa kuwaondoa wakosaji wa ponografia ya watoto ambao walikuwa na makosa ya mawasiliano katika historia zao za uhalifu, utafiti huu unaweza kuangazia idadi ndogo ya wakosaji ambao wamechochewa kingono na watoto. Lakini sijawakosea. Mtu anaweza kudhania kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto wana viwango vya juu vya kizuizi cha ndani kwa kuwa hawakuwa na uwezekano mdogo wa kutumia dawa, uwezekano mkubwa wa kumaliza tamthilia baada ya sekondari na uwezekano mkubwa wa kupata kazi ya ustadi. Pia zilionyesha sifa ambazo zingeongeza vizuizi vya nje na kupunguza uwezo wa kushinda upinzani wa mtoto. Kulingana na idadi ndogo ya watoto wa kibiolojia na uwezekano mkubwa wa kuwa mteja, wakosaji wa ponografia ya watoto walikuwa na uwezekano mdogo wa kuwa karibu na mtoto. Ukosefu wa ustadi, ufao wa mawasiliano na mahusiano machache ya kijamii yanaweza kuongeza uwezekano wa wakosaji hao kutekeleza makosa ya mtandaoni. Ingawa wakosaji wa ponografia ya watoto wana viwango vya juu vya maslahi ya ngono ya watoto, sifa za wakosaji wa ponografia ya watoto zinazopatikana katika utafiti huu zinaweza kuzuia kusisimka kwao kingono vya kutosha na kuwazuia kuifanyia kazi. Kwa kuzingatia nadharia ya Finkelhor 1984 ambayo inapendekeza masharti manne ni muhimu kabla ya kosa la ngono dhidi ya mtoto kutokea, yaani motisha ya ngono, ukosefu wa vizuizi vya ndani, ukosefu wa vizuizi vya nje na ukosefu wa upinzani kutoka kwa mtoto. Kati ya angalau mawili ya masharti haya yanaweza kupunguza uwezekano wa wakosaji wa ponografia ya watoto kufanya uasi wa kingono dhidi ya mwathiriwa wa mtoto. Kwa kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto wana vizuizi vikubwa vya ndani na nje ambavyo vinapunguza hatari yao ya kosa la kuwasiliana, ni jambo la busara kuhitimisha kwamba wangefaidika zaidi kutokana na matibabu yanayolengwa kudumisha vizuizi hivi na kupunguza sifa zao za kipekee za upweke wa kihisia na matatizo ya kibinafsi. Utaratibu wa sasa wa kuwashughulikia wahalifu hawa pamoja na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto ambao hawana vizuizi hivi unaweza kukosa ufanisi, kwani muda unapotea kuwafundisha wakosaji wa ponografia ya watoto ujuzi wa kimsingi ambao wanaweza wanao. Tabia zao za kipekee zinaweza kuhitaji elimu ya juu zaidi na mafunzo kwao wakati wa matibabu, na labda haya yanaongozwa vyema na mifano inayofaa ya kinadharia jungu katika vyombo vya habari. Zaidi ya hayo, lengo la kuzuia wakosaji wa ponografia ya watoto wasikosee tena na hatimaye kutowahi kupata kosa la kuwasiliana linaweza kuwa na ufanisi zaidi ikiwa maafisa wa mahakama watazingatia maamuzi ya hukumu ambayo yanadumisha vizuizi vya asili vya wakosaji wa ponografia ya watoto kama vile kuajiriwa kwao kiasi na ukosefu wa mawasiliano na watoto. Kwa bahati mbaya, utafiti wa hivi majuzi unapendekeza kwamba mahakama haijumuishi vizuizi hivyo vya nje kila wakati katika hukumu zao. Jungenstein 2012. Utafiti huu unazingatia nadharia zaidi ya kujumlisha wakosaji wa ponografia ya watoto na wakosaji wa unyanyasaji wa watoto. Ingawa matokeo ya utafiti huu yanachangia katika fasihi ya majaribio na kuongeza uelewa wetu kuhusu wakosaji wa ponografia ya watoto, ukubwa wa athari unaoripotiwa hapa ni mdogo na uigaji wa matokeo yetu unaweza kupendekezwa kwa sampuli kubwa na muda mrefu wa ufuatiliaji. Kizuizi kingine ni idadi ndogo ya wasafiri waliojumuishwa kwenye sampuli yetu ya wahalifu wasiowasiliana nao. Hili lilikuwa kikwazo haswa, kwani kulinganisha kati ya wakosaji wa ponografia ya watoto na watazamaji kungekuwa na mantiki zaidi kuliko waonyeshaji. Mfano wa utafiti wa wahalifu wa ngono ni ujumuishaji pekee wa wahalifu ambao wamewasiliana na mfumo wa haki. Data juu ya wahalifu ambao hawajashtakiwa ni vigumu kupata, lakini inaweza kuwa muhimu sana katika kuwaelewa wahalifu hawa, kwani wanaweza kuwakilisha sifa zinazotofautiana sana. Ingawa utafiti wetu haukujumuisha wahalifu wenye makosa mchanganyiko kutokana na idadi ndogo ya wakosaji mchanganyiko, itakuwa muhimu kubainisha kama kuna tofauti yoyote kati ya wakosaji wa ponografia ya watoto ambao wamekuwa na makosa ya kuwasiliana dhidi ya watoto na wakosaji wa ponografia ya watoto bila makosa ya mawasiliano, na inaweza kutoa ufahamu juu ya vigeuzo ambavyo vinaweza kusababisha kukosea kwa mawasiliano. Mwelekeo mwingine uchunguzi unaweza kuwa kufafanua jukumu ambalo pedofilia inacheza katika kutazama ponografia ya watoto. Utafiti mmoja uliopita umeweka msingi kwamba wakosaji wa ponografia ya watoto wameongeza viwango vya mielekeo ya watoto, lakini ushawishi wa mielekeo hii kwenye etiolojia, hatari na urejeshi bado hauko wazi. Kwa kumalizia, utafiti huu uichunguza kama wakosaji wa ponografia ya watoto wanaangukia kwenye wigo wa mawasiliano na slash au wakosaji wa ngono wasiowagusana. Ingawa matokeo kutoka kwa utafiti huu yanatoa ushahidi wa mambo ya kimsingi yanayofanana kati ya ponografia ya watoto wasiowasiliana na wakosaji wa kunyanyasa watoto, Tofauti kubwa zinaashiria kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto wana tofauti kubwa kutoka kwa vikundi vyote viwili vya wakosaji wa ngono. Tofauti hizi ziko hasa katika viwango vikubwa vya mafanikio ya elimu ya wakosaji wa ponografia ya watoto na viwango vya juu vya vizuizi ambavyo vinaweza kuelezea chaguo lao la kuendelea na makosa ya mtandaoni dhidi ya makosa ya mawasiliano. Kulingana na dhana za awali za kinadharia kuhusu njia ya kuelekea kudhulumu mawasiliano, itaonekana kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto ambao hawana historia ya makosa ya kuwasiliana wako katika hatari ndogo ya kuendelea na kuwa wakosaji wa unyanyasaji wa watoto. Matokeo ya awali kutoka kwa utafiti huu yangependekeza kuwa wakosaji wa ponografia ya watoto hawafai kabisa katika hali za kimatibabu za wahalifu wa ngono au wasiowasiliana nao. Utafiti zaidi unahitajika ili kuthibitisha kiwango cha tofauti na kufanana na mwelekeo wa baadaye kwamba tathmini, matibabu na hukumu kwa wakosaji wa ponografia ya watoto inapaswa kuendeleza.